Vijana wamesema masala mbalimbali ambayo ndio hiyo ilmu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya kuwafundisha ummati wake ili wende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Kuna masala yanayosema kwamba mwanamke na mwanamume wanaweza wakaishi pasi na ndoa, wakaishi tu hivi. Hayo ni katika masala ambayo yamezungumzwa hapa. Mwanamume na mwanamke wakiishi pasi na ndoa, maana hiyo ni zinaa, na kama ni zinaa, basi Mwenyezi Mungu hairidhii. Asione kwa sababu anaishi na mwanamke kila siku, anamlisha, anamvisha, anakaa naye, akaona kwamba si zinaa. Hiyo ni zinaa. Zinaa si ile ambayo ni ya mara moja alafu basi kila mmoja anashika lake. Hiyo si zinaa, hiyo si zinaa, hiyo sio zinaa tu. Kwa hiyo kukaa na mwanamke kana kwamba watu wameoana, hiyo nayo ni zinaa, tena zinaa ya hatari. Na vile vile kuna zinaa nyingine ambayo inatokea baadhi ya sehemu na kwa baadhi ya makabila wanafanya, huenda kwengine ni kukosa elimu, huenda pengine inatokea baadhi ya watu wakifariki wakaacha wake zao, basi wale wake wanarithiwa pasi na ndoa, pasi na ndoa. Anaulizwa yule mwanamke, mumeo kafa, sasa unamtaka nani katika familia hii? Kwa hiyo mwenyewe anachagua kama anamtaka huyo, na ubaya zaidi ni kwamba huenda watu wasioana au wakaoana, lakini kuna jambo ambalo si zuri. Kabla ya eda mwanamke basi anapewa nafasi na yule bwana aliyomchagua kupumzika kabla ya eda haijaisha. Kuna baadhi ya watu wanafanya namna hiyo. Hii ni zinaa, tena imefanywa katika wakati wa huzuni, watu wana huzuni, alafu unafanya jambo kubwa kama hilo. Hii ni zinaa, nayo ni mbaya sana, kiasi yule maiti kule kaburini anahuzunika. Au baada ya kufariki yule mwanamke, baada ya kuambiwa chagua unamtaka nani, basi inakuwa ndio ndoa tayari ashachagua. Si vibaya akamchagua yoyote katika ile familia, lakini wakaoana kwa mahari, kwa kutoa mahari na kwa kuozwa, toe mahari, aozwe, maisha yaendelee, na itakuwa ni vizuri, sababu kama mwanamke kazaa na marehemu atapata kulea watoto wake yule atakayemrithi. Lakini Mwenyezi Mungu anakataa kurithiwa mwanamke kwa nguvu. La tarithu nisaa karha, ya alladhina amanu la tarithu nisaa karha, enyi ambao wameamini MSIWARITHI WANAWAKE KWA NGUVU. Kwa nguvu ndio hivyo, hakuna cha mahari, hakuna cha kuozwa. Baada ya kufa yule ambaye mumeo huyu hayo umemchagua, maisha yaendelee. Hii ni zinaa. Matokeo yake watu wanazaa kizazi kichafu, kizazi kichafu, kwa sababu wale wanaozaliwa hawawezi kutawaliana. Kama kuna mwanamume na mwanamke, hawezi kumtawalia dada yake katika ndoa na jambo jingine lolote. Matokeo yake kizazi kichafu kinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Unakosa baraka.
Kwa hiyo nimeamua pia nigusie hapo kutokana na yale masala yaliyozungumzwa. Kwa hiyo jamani, tukiwaona ambao wana tabia kama hiyo, basi tuwanasihini. Adinu annasiha, dini yetu ya Kiislamu ni dini ya nasaha, dini ya kunasihiana, ni dini ya kupendeleana kheri. Ukimuona mwenzako anapotoka, basi unamrekebisha tena kwa maneno mazuri, sio machafu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri na kwa hikma, alafu jadiliane nao kwa jambo ambalo lilo vizuri. Kwa hikma bana mwenzangu, kwani yule ulimuoa yule baada ya kufa yule au sijamuoa mimi ni mrithi. Da, hilo halifai katika sheria yetu bwana. Kwa hiyo bwana, kwa sababu ulikuwa wewe hujui, Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu hujui, lakini sasa ukishajua Mungu akusamehe tena. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kumwadhibu yoyote, Mwenyezi Mungu asema mpaka tumpeleke mjumbe. Mjumbe ni yoyote ambaye atakulingania kwamba bwana, fanya hivi, usifanye hivi, si lazima mtume yoyote. Kwa hiyo tayari hapa ushalinganiwa, ushaletewa mjumbe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo acha hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nimeamua niliseme hilo jamani. Tuingilie upande mwingine ambao ni aya.